Mwanamke unanichukuliaje wewe? Eh? Ile siku umeniambia unarudi. Ulirudi? Eh? Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya hapo kwa ajili yako napoteza muda, sio? Eh? Hivi mwanamke unaniweka fungu gani mimi? Nikufanyie kitu gani ujue nakupenda? Eh? Naongea na wewe, naomba unijibu. Yaani mtu wako anakupigia simu mbele yangu, naona kabisa na unapokea. Unaambia kuna dharura kweli? Eh? Hivi unanichukuliaje kwanza mimi? Yaani mimi unanidanganishia pipi. Alafu wenzangu unapelekea vitu vingine, si ndio? Eh? Naongea na wewe mwanamke. Unataka nikufanyie kitu gani wewe?
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Nimekuja mara nyingi nikiomba msamaha, na kila mara maneno yangu yamekuwa mepesi sana kuliko makosa yangu. Lakini leo nimekuja hapa si kama mume tu, bali Baba J.
Usiniite kwa sauti laini. Msafiri, sauti zako ndizo hizo hizo zilizoniumiza.
Najua siwezi kufuta kumbukumbu zako, ila nahitaji nipe nafasi moja tu, tumlee Jay kwa pamoja. Najua sio rahisi.
Jay ndio kitu pekee kilichobaki kwenye maisha yangu baada ya wewe kuniumiza. Nikimwangalia napata nguvu, lakini pia napata kumbukumbu mbaya ya maumivu ambayo wewe umenisababishia.
Mama Jay, mimi sikuombi urudi leo, sikuombi unisamee leo, ila nahitaji tu usinikatili haki mimi ya kuitwa baba.
Mimi wala sikuendelee haki ya kuitwa baba. Je, atabaki kuwa mwanao, lakini moyo wangu bado unalia ndani. Maumivu uliyonisababishia, kidonda chake hakijapona, bado kinavuja damu, Msafiri.
Wewe hivi ninavyokupenda bado huoni? Wewe mwanamke nakwambia bado huoni? Ah! Ah! Neema, yote anafanya kwa sababu nakupenda. Neema, mimi nina wivu, sihitaji kukupoteza. Mapenzi yote nayokuonyesha haya, mambo gani unanifanyia haya sasa? Neema, naomba uniambie. Ile siku huko nyumbani na simu ikaita, ukasema simu yako ni dharura sana. Aliyekupigia ile simu ni nani? Naomba uniambie alikuwa ni nani?
Tusubiri nikuelekeze, mbona unakuwa mkali? Sawa, naelewa kwamba hauhitaji kunipoteza, lakini siwe hivyo bwana, mpaka unaniogopesha.
Sio kuniogopa, inabidi uniweke wazi na uniambie ukweli. Kwa sababu nimeacha vitu vyangu vingi kwa sababu yako. Eh? Kwamba mimi kwako napoteza muda, sio?
Yule aliyepiga simu.
Mama J, mimi sio yule Msafiri au Baba J wa zamani. Mimi nimebadilika. Mimi saizi nimekuwa mpya. Saizi majirani wanatusema wamefurahia. Mimi nahitaji rudi nyumbani tuwaaibishe wale. Urudi tuitengeneze heshima ya ndoa yetu. Wale ambao wanatucheka kwa sasa waaibike wao. Nakuomba.
Jay atabaki kuwa daraja tu baina yangu mimi na wewe. Lakini kusema mimi nirudi kwako, hapana. Moyo wangu bado unakataa. Moyo wangu bado haujakusanyika kuwa pamoja. Kama ulivyouacha umevunjika, bado uko vile vile. Mimi kurudi Unipe muda. Nataka kubaki peke yangu.
Sawa. Nakubali kukupa muda. Ila usichelewe sana mama. Kukaa peke yangu na nimechoka.
Nimekwambia nataka kuwa peke yangu. Naomba uniache. Nitarudi pale moyo wangu utakapopata amani.
Mama Jay, usichelewe kuja nyumbani mama.
Niache bwana. Safiri, nimekwambia nataka kubaki peke yangu. Nini ambacho uelewi hapo?
Okay. Asante.
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mme wangu kosa langu lipi? Mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Nilimwomba nitafutie kazi. Sasa ndo akanipigia simu. Akaniambia kazi imepatikana. Ndio maana nikamwambia sawa, nakuja.
Kumbe lilikuwa ni jambo zuri tu kiasi hicho. Eh? Sasa kwa nini usiniweke wazi na uniambie mapema? Kwa nini nafikiri tungefikia huku sasa kwenye kwanza kugombana mimi na wewe? Eh? Unaniambia mapema kwamba bana mimi na hiki na hiki na hiki. Eh?
Ulikuja kwa kupaniki. Ndio maana na mimi nikaogopa. Na mpaka sasa nakuogopa.
Nakupenda. Nakuhitaji. Sihitaji kukupoteza. Sio, unanielewa? Yote haya ni kwa sababu ya wivu. Ndio unanielekeza mapema. Mimi mbona binadamu naelewa. Lakini kwa sababu ya mapenzi yako tu.
Na mimi nakupenda pia Jacobo. Lakini yote nilikuwa na yote anayofanya kwa sababu yangu mimi na wewe.
Una uhakika?
Mambo sasa ni kusaidia na babangu. Sio kaniweka ndani nikaa tu kama mzigo afu usifanye chochote. Wewe ukiwa na kazi na mimi nikiwa na kazi, tunachanganya letu, tunafanya maisha. Ndio.
Sasa unasema mambo kusaidiana, sasa kama wewe unanisaidia huko nje, unasema mambo kusaidiana.
Hapana, unafikiria tu vibaya babangu.
Nakupenda mamangu.
Nakupenda pia.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Naona leo mmependeza,
Asante. Kawaida wapi? Yaani bwana, yaani sasa hapa mjini kawa mwenyeji.
au sio?
So bwana kawaida, yaani kupendeza ni kwake kawaida.
Hongereni zenu.
Asante.
Haya, vipi Angela, ungekuwa kijijini ungeona mazingira ya huku venyewe yanapendeza na kule kijijini tofauti tofauti,
Kwa kweli naona vizuri tena.
sio kama kijijini.
Sinaelewa tena kijijini au ni shambani.
Kweli hapa mjini hakuna cha shambani, shamba wote unabaki huko huko kijijini.
Yaani ndio kumekuja kubadilika mjini. Yaani nimefurahi mataa makubwa makubwa yapo kule kijijini.
Hakuonyesha ushamba kwamba mtu labda ametokea kijijini, hakuonyesha huo ushamba.
Kweli
Sisi hatuna neno, sisi tukamsalimie dada yetu, maana toka siku ile hatujaonana. Tukasema tuwe tukusalimie. Ndio hivyo.
Asante. Habari ya leo?
Salama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Umeghadhibika hivi?
Bianca, natamani ningekuwa kipofu leo.
Ulienda wapi? Na usinizungushe.
Kwa hivi Kichuna.
Kichuna? Kwa nini?
Kwa sababu moyo wangu ulikuwa hauna amani. Sikujua nitakachokiona. Sikujua nitaona usaliti ukiwa hai mbele ya macho yangu.
We, usinitanie.
Nilimkuta Kichuna.
Akiwa peke yake?
Hapana, akiwa na mwanaume, wakiwa wamekumbatiana. Ilionyesha dhahiri walikuwa kwenye ulimwengu wa mahaba.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Neema,
Abe.
huyo ndo shemeji yako.
Huyu aliyeingia ndani? Huyu mrefu?
Huyo huyo.
Simfahamu.
Naona bahati ya kukutana naye. Siku ukija hapa unakuta hayupo. Yupo bize na shambani, yeye akaagi hapa mara kwa mara.
Ni vitu vyangu kabisa hivyo yani.
Shaanza mambo yako, shaanza.
Sio napenda wanaume warefu. Sio kama Jacob venyewe mrefu.
Sije ukarudi kwenye ukichuna wetu ule, hapana.
Huko mimi nishatoka. Mimi naongea kama utani maana niona shemeji ameingia hapa tutakutabasamu. Kwa hiyo nilikuwa nakufurahisha kidogo hata kama ukiingia ndani, uingia kati sura yako ina smile.
Angela, huyo ndo shemeji yako. Mara nyingi yeye anashinda shambani. Hapa yani sio mtu wa kukaa sana, ni mtu wa shambani shambani muda wote. Hapo tu amekuja kuniona, sio muda atarudi shambani.
Haiwezekani. Niliamini Kichuna amebadilika na nikasahau ubaya wote aliofanya.
Ndio maana naumia hivi. Hakuwa na aibu, hakuwa na hofu, wala hakuwa na chembe chembe ya heshima.
Kwa hiyo wakati kaka Jacob anajinyima ili mradi tu watimize ndoto yao. Isitoshe anamlinda na maneno ya watu. Kumbe yeye yuko busy kujenga vitanda na wanaume wengine.
Dada, nilitaka nimkemee pale pale, lakini miguu yangu iligoma kutembea. Nilichokiona ni kama kaka yetu kawa mtoto anayechinjwa bila kujua.
Lakini mjiandae ndugu zangu.
Ujiandae na nini tena?
Mwaka huu tunafunga ndoa.
Harusi?
Ndio. Sio muda mnaenda kijijini kula zenu huku huko, mrudi mjini na vishavu vyenu.
Hongera. Hongereni kiufupi.
Asante sana. Ndio hivyo, ndo mpangilio wa mwaka huu.
Sawa my sister, tumekuelewa na nimefurahi kumjua shemeji yangu kiufupi.
Haya wadogo zangu, mimi ngoja niongee na shemeji yenu. Naona tena ndo anaingia sasa hivi.
Ni kweli.
Haya jamani.
Haya. Singo tuende kupiga piga story hapa.
Haina shida.
Haya.
Moyo wa kaka Jacob ni msafi sana kwenye dunia hii chafu. Usaliti huu anaofanya Kichuna utamuua taratibu.
Nimekuambia wewe dada, kwa sababu wewe ndio nguzo yake. Ukweli huu ukimfikia vibaya kaka Jacob, anaweza akavunjika kabisa.
Ni kweli hatuwezi kumwacha kaka Jacob kwenye ulimwengu huu wa uongo. Ni heri aliye leo kuliko azikwe kesho.
Kichuna hajabadilika dada, na hiyo ni tabia yake halisi. Kaka Jacob anahitaji mapenzi ya dhati na si fedhea.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.
Jua ni muda mrefu sana nimekuacha. Kwa kweli nilikuwa nakufikiria sana. Nikasema nitapata muda lini angalau nije nikuone. Lakini kwa bahati nzuri nikawa nimepata kachansi baada ya kumaliza kupalilia, nimepanda. Sasa vimeota vinaenda vizuri kabisa. Kwa natumai mpango wetu wa kuoana utakaa vizuri mwaka huu.
Sawa. Mungu ni mwema, kama ni vizuri, mahindi yanaendelea vizuri huko shambani, mambo sio mabaya. Tumshukuru tu Mungu.
Nafikiri tutakapokuwa tumekamilisha mpango wetu wa kuoana, tutakuwa na mambo mazuri tu kwenye maisha yetu. Kila tulichokuwa tunatamani kwamba tuwe nacho nadhani tutakuwa nacho, si ndio?
Ndio.
Lakini pia wakati natembea tembea njiani nimekutana na changamoto kidogo, japo sio kubwa.
Changamoto gani?
Shoga yangu.
Harusi.
Ila ni dada, mkosa wanaume. Ito. Hapana, sio vitu vyangu, lakini niliongea tu kusema kwamba tumfurahishe, lakini hapana ndugu yangu, hata bure.
Si sawa na wazee wa nyumbani tuliowaacha.
Bora hata mzee ndugu yangu, lakini sio kaka. Kaka mweusi kaa nini? Kaka kapanda hewani.
Embe limekomaa.
Shoga yangu na
Mtoto wa mtaani, mtoto.
Acha tu nisikusimulie. Sio kaka mkono basi.
Haya bwana.
Lakini pia ni vigumu sana kunielewa, lakini kwamba unajua tumekubaliana ni kweli, ila unajua njaa inakuwa inauma sana.
Lakini si tuliahidiana kabisa kuwa hatutafanya chochote mpaka tunakuja kufunga ndoa. Au umesahau?
Ni kweli. Ila sasa yani unajua yani hadi kuitunza ni kweli tunaitunza, lakini sasa angalau kidogo tu yani unanibalansia kidogo, unanipa angalau dakika ngapi, basi mimi najua kabisa.
Ndio hivyo, lakini inabidi uvumilie. Haya bwana. Karibu. Karibu. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mbona umekuwa adimu sana siku hizi? Yaani tangia umeolewa ndugu yangu huonekani. Yaani umekuwa tu yani unajifungia nyumbani kwako muda wote.
Unachokiongea ni kweli. Yaani mimi kama kaka kuona, ukiniona tu ujue kuna jambo limenileta.
Kimekuleta nini tena ndugu yangu?
Kilichonileta hapa ni kuhusu huyo mdogo wako Kichuna.
Kichuna?
Sijui ndio huyo mnayemuita Neema, sijui yule. Kwanza sio Neema yule. Yule ni mchunaji yule.
Kafanya nini tena mpaka kaitwa Kichuna tena?
Huyo mdogo wako huyo nahisi ana mpango wa kumchuna kakaangu ngozi kama jina lake lilivyo. Yaani yeye ndo akuja kwangu mimi eti hivi nimebadilika, naomba unisamee. Alafu tena anamkuta na mwanaume.
Mwanaume?
Iko hivi, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Kana mdogo wako umwambie familia yetu sisi haichezewi kijinga. Kile tulichomfanyia mara ya kwanza na utakachokuja ukifanya hii mara ya pili kitakuwa mara mbili yake. Kaka yetu sisi anahitaji mapenzi ya dhati, sio udanganyifu. Asimdanganye kakaangu kwamba anampenda huku ampendi. Sasa mwambie mdogo wako.
Asituchukulie kama anavyokuchukulia sijui wewe dada yake. Sisi ni watu wengine. Alafu yeye katoka huko kijijini, sisi ametukuta hapa hapa. Atakachokuja kumfanyia yule ndo hayo yaliyonileta. Mwambie mdogo wako kama ana uwezo wa kubadilika abadilike. Kama hana uwezo wa kubadilika aachane kabisa na kakaangu. Maana tutakachokuja kumfanyia hata kaa amini. Niliyokuja kukuambia ndo hayo. Sasa kana mdogo wako muelekeze. Familia yetu sisi haichezewi kijinga kijinga. Ndo hayo tu. Akiendelea hivi, sidhani kama utakuja umuone kama alivyo saizi. Kile tulichomfanyia mara ya kwanza, cha saizi kitakuwa dabu ya kile. Mwambie mimi naondoka.
Dada, samahani,
Pia samahani dadangu.
wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ndio, mimi ni mwenyeji maeneo haya.
Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia, sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Naitwa nani?
Anaitwa Kichuna.
Mzima anaitwa nani?
Kichuna.
Ehe, mnaishi gani naye?
Alikuja saluni kwangu nikamsuka, hakunipa hela. Sasa amenipigia simu kwamba tuonane hapa anipe hiyo hela yangu. Nimepiga simu sana mpaka sasa hapatikani na mpaka saizi hajatokea.
Pole dadangu. Huyo mtu unayemzungumzia sidhani kama atakuja hapa. Kichuna ana mambo mengi.
Samahani dadangu, unaweza kunipeleka nyumbani kwake? Samahani dadangu, kwani huwezi kunipeleka nyumbani kwake?
Dadangu. Tu nilikotoka huko amenitibua, ndio niende kwa Kichuna. Nikavurugwa mara mbili.
Nisaidie dadangu.
Si mmekubaliana mnakutana hapa? Basi wewe endelea kumsubiri, huenda atakuja.
Basi sawa.
Haya, kumsubiri kwema bwana.
Aha, sasa huyu Kichuna naona ananichezea, muonyesha.
Kichuna